Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Pendeza sana ndugu yangu.
Asante.
Kwanza kabla hujafika kuna watu hapa mimi niwafanyia interview hapa. Walikuwa wanatoa maua yako mengi sana. Kwa nikupe hongera, unaishi na watu vizuri sana.
Asante sana.
Siku ya leo ni siku amazing sana kwako. Kwa ufupi tu kwanza, kwa sababu tumeshakula sisi wengine tunaowahi kula. Umetuandalia vitu gani?
Vitu vingi sana jamani. Hapa yani mtakula, mtakunywa, yani mtafanya vitu vingi tu.
Tunaona watu wameenda swimming kule, wameogelea. Wewe umeshafika lakini chini kule.
Ah, yeah.
Okay, tuambie siku ya leo kwako imekuwa ni siku gani? Ukiachana na kuwa special watu ulioalika, kwako ni siku gani siku ya leo?
Okay, mi kwangu ni siku ya furaha sana kwa sababu ni siku yangu ya kuzaliwa. Kwa hiyo nina furaha sana. Nashukuru marafiki zangu wote wamekuja hapa. Kwa hiyo hivyo.
Bana, mimi nakufuatilia sana. Nadhani kwa wale wadau ambao tunapita sana kwenye mitandao huko tunakutana sana na wewe. Nataka tufahamu kwanza kabla tujaenda kwa bwana mkubwa pale. Nataka tufahamu kazi yako kwa sababu upo na mtu ambaye sidhani kama kuna vitu vingine anaviruhusu kama ninavyokutaga muda mwingine unakuwaga unajizima kabisa. Unapata ugumu gani pindi unapokuwa unafanya kazi zako na bwana mkubwa hapa?
Mi mara nyingi sana naekaga maisha yangu private. Kwa hiyo kuhusu biashara tuishie tu hapa hapa.
Unaweka vitu vyako private sana.
Siwezi kuzungumzia yani. Yeah.
Okay, kazi unaifanya ina ugumu na uzuri wake. Nataka nifahamu changamoto zipi ambazo unakutana nazo ukiwa unafanya kazi zile za TikTok.
Kawaida tu. Kwa hivyo kama TikTok ni vitu vya kawaida. Unaweza kupata mashabiki wazuri, wengine wabaya na kutolea maneno ya kashfa. Kwa hiyo ni vile tu unazoea. Ni vitu vya kawaida. Yeah.
Unajua kwa jinsi ulivyo kwa Tanzania na kuangalia kupitia Bongo Trend hapa na Mbengo, wenda akawa anajiuliza maswali, mbona huyu dada ni mrembo sana, ni mtu wa wapi? Maana mimi ningekuangalia nashindwa hata kujipatia majibu. Hebu tuambie unatokea wapi ndugu yangu? Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Yaani
Mwarabu si Mwarabu?
hapana bwana, mimi ni Mrangi.
Umeona? Sasa urangini si ndio mchanganyiko, ndio maana mkaitwa Warangi kwa sababu kuna rangi nyingi zimechanganyika pale.
Nimechanganyika na Wasomali Wasomali.
Unaona kuna vitu fulani hivi.
Yeah.
Hongera sana.
Asante.
Sawa. Bwana mkubwa, mimi na swali dogo tu kwako kwa sababu muhusika leo ni huyu. Kwa hiyo wewe leo utauzungumza machache tu kwa siku special ya mama leo.
Mke wangu nampenda sana. Kweli anafanya kazi TikTok sana, anajulikana. Ni ana kipaji, kusema kweli, anachekesha sana, anaigiza. Umeona, namsupport kwenye kazi zake. Na napenda pia anachokifanya, nakipenda. Ya,
Ugumu gani labda unakutana nao, kwa sababu ukiacha na kuchekesha na nini, kuna muda mwingine kuna comment ambazo zinakuja kwake wewe na uzipendi. Ugumu gani ambao unakutana nao?
nakutana na ugumu mwingi sana nikimwangalia jinsi anachokifanya kile. Da, sometimes naona da, mke wangu anafanya mambo kama yale pale inakuwaje? Umeona? Lakini muda fulani napiga moyo konde nasema bwana ni kipaji chake hiki. Unaona? Na bwana nikiacha nikisupport kiende mbele. Yeah.
Ila samahani kwa hili swali. Najua naweza kukupa maswali mengi ndani yake. Msichana mzuri sana mwanamke wako. Na sasa hivi kumekuwa na celebrate kama hawa kukutana na engo nyingi za mastaa kina Diamond, Ali, Marioo, Harmonize, anakutana nao nadhani kwenye DM na vitu vinginevyo. Unashikaga simu yake?
Simu yake kusema kweli siwezi kushika.
Kwa nini?
Sababu mambo mengi nitayakuta, labda nani akakasirika. Alafu mapenzi yangu mimi na yeye,
Naweza akashika
Tulia basi.
haiwezi tokea. Mimi sishiki simu yake.
mapenzi yangu mimi na yeye tu simu ni tuweke pembeni. Umeona? Hizi simu ni mambo tu ya kupita mtandao nini nini, mambo ya kupita tu haya. Umeona? Au watamtongoza, watamfuata, lakini kumchukua mimi najua yupo pale nyumbani. Inakuwa ni ngumu. Mimi akitaka kwenda sehemu ananiomba bwana nataka kwenda kufanya shooting nini, ambayo inaenda tu fresh. Yeah.
Wewe una hofu na hao watu kabisa.
Mimi sina hofu, najiamini ndugu yangu. Najiamini sana ndugu yangu.
Sawa. Leo umemwandalia zawadi gani au ni surprise? Maana siku yake ya kuzaliwa unajua.
Leo surprise. Ndio surprise.
Sasa kuta kuna gari nje hapo.
Hivyo vitu tutaviona baadaye, unajua?
Sawa.
Si tupo?
Tupo ndugu yangu.
Ndio.
Sawa, hebu tumalizie ndugu yangu, tuchukue muda wako mwingi sana tumalizie. Na jamaa ameniambia leo kuna zawadi yako kubwa hapa. Sijui ni nini lakini kwako wewe umemwandalia nini kwa sababu yeye amekuandalia na umemwandalia nini siku ya leo?
Mimi nitamwandalia siku yake ikifika kuzaliwa, na mimi nitamwandalia. Kwa hiyo leo siku yangu imefika, Anipe hiyo zawadi ambayo ameniandalia.
Eti anipe. Unaitaka.
Naitaka ndio.
Sawa, waambie wadau ambao wanakuangalia sasa hivi kupitia Mbengo TV na Bongo Trend. Una nini juu ya kazi yako, lakini pia siku yako ya leo kuzaliwa, unatamani nini kifanyike?
Jamani, nawapenda sana, nawapenda sana. Hivyo tu.
Na waendelee kukufuatilia.
Ehe, na wanaonichukia pia nawapenda vile vile.
Umejuaje kama kuna watu wanakuchukia?
Yeah, wapo. Kuna visokoro kwinyi wanaita sijui wenyewe.
Warangi yenyewe na mambo hao. Hebu muangalie kwanza huku chini. Hebu Mbengo anayosogea umwangalie kwanza kuanzia chini hii kodi jamani, mumzumu. Maana kuna vitu vingine tunatakiwa tuvionyeshe hapa kwa sababu leo ili vazi sio nani. Hivyo nani ka design hii? Maana tusimpe, tumpe maua yake kabisa.
Okay, Lada designer.
Lada huyo.
Yeah.
Hatari sana huyo Lada bwana, maua yaende kwake. Hebu umeona huku chini kwanza ndugu yangu Patrick. Ni hatari. Unaona eh? Kile ukija hapo kati pia vitu vimekaa. Sisi tunashukuru sana ndugu yangu.
Haya.
Sema nini ndugu yangu? Flame Somali sio alimwagiwa keki, sema sija akamwaga keki kwetu sisi bure ikawa shida.
Nani tena?
Mzee wa Misumari alimwagiwa keki siku zile kwenye jirafa.
Ah, bwana mzee wa misumari. Alafu mzee wa misumari alisema kwamba leo
Haya, sasa hivi tunataka kucheza mziki hapa.
Naambia kweli.
Na marafiki zangu
Misumari
Tena naharibu mzigo wako unasemaje?
tunywe tufurahi.
Wasemaje nikiharibu mzigo wako? Unacheka, anachekeshwa. Hajatekenywa anacheka. Best yake anacheka.
okay.
Jamani, mimi naomba niwaambie ukweli. Huu ni best girl. Mimi nilivyodondoshewa keki yangu na rafiki yako. Mimi nilipenda sana kwa sababu mashabiki wangu wapo wengi sana katika maisha yangu. Siwezi kumchagua shabiki, si ndio? Keki yangu ilidondoshwa. Hakuna siku ambayo naweza kuisikia furaha katika maisha yangu kama siku nilidondosha keki yangu. You know? Japo wengi walifikiria mzee wa misumari. Hata jaji aliongea, unakumbuka eh?
Yeah.
Akasema kwa nini mzee wa misumari keki yako imedondoshwa unachekelea? Mimi mzee wa misumari siwezi kutumia misumari yangu kwa kila aina ya engo ama kila sehemu. Mimi nimefurahi kwa sababu alidondosha ni shabiki yangu, lazima nimpokee kutokana na uwezo wa, nikimkataa haina sababu wangu. Eti kadondosha keki yangu naweza kugombana naye ni ujinga. Mimi nimependa, nimefurahi. One the best wa kwanza adondosha keki yangu. Shame.
Shem kama shem.
Shame. Hautaki gwala langu.
Msomali.
Kula gwala.
Familia.
Mzee wa misumari nipo na wewe.
Kabisa.
Nimekuja kwa ajili yako. Adondosha keki yangu hata nikiandaa beste yote nikiweka keki hata 10 amwage zote.
Angushe nyingine.
Angushe zote wewe.
Ishini humo.